Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa majini walijenga nyumba kwenye kiwanja changu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mkasa wetu wa leo unasimuliwa na mwanaume anaitwa Jafari. Jafari anasema yeye ni mkazi wa Kigamboni, Dar es Salaam. Anasema mkasa wangu ni wa miaka 20 iliyopita. Unaweza kusema mbona ni mkasa wa muda mrefu sana. Yaani miaka mingi sana. Lakini ukinisikiliza kwa utulivu wa hali ya juu utagundua kuwa ni mkasa ambao bado unaishi, yani bado mpya. Jafari anasema, mimi nilikuwa nafanya kazi ya udereva kwenye kampuni moja ya Wahindi hapa hapa Dar es Salaam. Nilitokea kuaminika sana na mabosi wangu hao. Hakuna aliyekuwa akinitilia shaka. Kazi yangu kubwa ilikuwa kutumwa sehemu mbalimbali ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Mara kufuata pesa za kampuni mahali, mara kupeleka pesa, mara kumpeleka muhasibu benki. Sikuwahi kukutwa na tuhuma zozote za kuiba pesa zao, tena nyingi. Inajulikana kwamba mtu anapofanya kazi anatarajia maendeleo, kama vile kununua kiwanja na kujenga nyumba, kuwa na familia na mambo mengine ambayo kwa kawaida hupatikana kwa kufanya kazi na kulipwa mshahara kama ilivyokuwa kwangu. Basi na mimi nilijipanga nikaweza kununua kiwanja huko Kigamboni. Lengo langu ni kujenga kidogo kidogo. Yaani naanza na msingi, halafu kuta, halafu kupaua, halafu kupiga mabati. Lakini nilichelewa sana kuanza hatua hiyo ya ujenzi ya kidogo kidogo, kwa sababu ilitokea kila nilipopanga kwamba mshahara wa safari hii nitaanza na kuchimba msingi, kulitokea tatizo kubwa sana ambalo lilihitaji pesa karibu zote za mshahara. Tulipokaa na mwenzangu, yani mke wangu, kujadili, tulishindwa kujua sababu. Tukabaki kusema labda siku moja mambo yatakuwa mazuri. Jambo la ajabu ni kwamba kadri siku zilivyozidi kwenda mbele, hali ya kifedha ilizidi kuwa mbaya. Yaani ilikuwa hivi, kila tarehe za mshahara zilivyokuwa zikikaribia, basi kuna tatizo zito lilizuka ambalo utatuzi wake ulihitaji pesa. Haya matatizo yalikuwa yakitokea pale ilipokuwa imebaki siku 3 au 2 mshahara utoke. Kwa hiyo mshahara ulipotoka ulienda moja kwa moja kutatua tatizo. Ilifika mahali tukaanza kuwa na madeni sehemu mbalimbali. Madeni ambayo maeneo mengine hata kupita ilikuwa ngumu. Ikabidi niwe nabadilisha njia. Siku moja niliwaza kuuza kile kiwanja ili nipate pesa za kutatulia matatizo. Niliwaza hivyo kwa sababu uwepo wake ulikuwa ukitupa tabu mimi na mke wangu. Niliporudi nyumbani nilimshirikisha mke wangu. Baada ya kumsimulia aliwaza kidogo akaniambia, mume wangu, kwa nini usikope pesa kazini kwako wakawa na kukata kwenye mshahara wako kidogo kidogo? Wazo la mke wangu nililiona ni bora sana. Lakini nikamuuliza pesa nitakayokopa ni kwa ajili ya nini? Akajibu ya kuanza kuchimba msingi wa nyumba. Ikibaki tununue matofali ya kuanzia kujenga msingi. Mungu ni mwema sana, kazini walinikopesha pesa kiasi cha shilingi 500,000 kwa wakati huo, ambazo ningezilipa kwa kukatwa kwenye mshahara wangu wa kila mwezi. Nilipofika nyumbani nilimkabidhi mke wangu zile pesa zote. Lengo langu lilikuwa Jumamosi iliyofuata ambayo ilibaki siku 3 niende saiti kutafuta fundi anifanyie makadirio. Ilikuwa usiku wa kama saa 7 simu ya mke wangu iliita. Ilikuwa kwenye chaja na yeye alikuwa fofofo kwa usingizi. Nilifuata simu kujua aliyepiga. Jina lilikuwa la kaka yake mkubwa, yani shemeji yangu. Niliogopa sana kupokea. Nikamwamsha mwenye simu, yani mke wangu.
Nilimwambia simu yako inaita. Cha kwanza aliuliza ni saa ngapi, nikamwambia saa 7. Mke wangu alikurupuka kutoka kitandani akaifuata simu na kupokea. Baada ya shikamoo nilimsikia akisema, "He, nini zaidi? Hospitali gani? Haya sawa." Nikajua kuna mgonjwa. Baada ya kumaliza kuongea, mke wangu aliguna kwanza kisha akaenda chooni kwanza. Mara nyingi huwa inakuwa hivyo. Mtu akipokea simu ya matatizo usiku, akimaliza kuongea tu lazima atafanya mambo mawili. Lazima kwanza atakwenda chooni au atakwenda kunywa maji. Basi mke wangu aliporudi alikaa kitandani akaanza kusema, "Mama amelazwa hospitali ya," aliitaja jina, anaumwa mgongo. Kwa hiyo kaka anasema hawana pesa kabisa. Nilikuwa nimelala nikainuka na kukaa kitandani nikamwambia, hapo kuna mambo mawili. Kwanza pesa itumwe. Pili wewe uende. Nilimwambia habari ya kwenda kwa sababu kule nyumbani kwao ninavyojua mimi hakuna ndugu wa kike. Wote ni wanaume. Sasa aliyelazwa ni mwanamke, je, nani anatakiwa kukaa na mgonjwa hospitali kama sio mke wangu? Basi asubuhi ilipofika mke wangu alisafiri. Lakini ni baada ya kumtumia pesa kaka yake aliyepiga simu kumjulisha kwamba mama yake anaumwa. Pesa yote niliyoikopa ofisini iliteketea kwenye matatizo yale. Kwa hiyo deni likawa pale pale. Lakini jambo lililofanyika na pesa hiyo ambalo linaonekana halikuwepo. Usiku wa siku hiyo nikiwa kitandani sijapata usingizi, nilipata wazo. Nilipata wazo kwamba kesho yake asubuhi nimpigie simu dalali alinitafutia kiwanja. Nimwambie atafute mteja tukiuze, na akishampata aniite. Asubuhi nikiwa nakwenda kazini nilimpigia simu dalali. Nikampa maelekezo yangu kuhusu kuuza kiwanja, akasema,
Tena kuna mteja anakuja asubuhi hii anataka kiwanja. Itakuwa vizuri sana. Nitampeleka na kwenye kiwanja chako, najua anaweza kutoa pesa leo leo.
Nikamwambia basi ukiwa tayari utaniambia. Akasema sawa kaka. Ilikuwa majira ya saa 6 mchana, simu ya dalali ikaingia kwangu nikapokea.
Sasa kaka, kumbe kiwanja umeshaanza kujenga. Sasa unauza na ujenzi ulioanza au vipi?
Dalali aliniuliza mimi. Nilishtuka sana kusikia ujenzi ulishaanza wakati mimi najua hakukuwa na ujenzi wowote. Nilishangaa sana nikamwambia kaka, itakuwa umekwenda kwenye kiwanja cha mtu mwingine maana mimi sijaanza ujenzi wowote pale. Dalali alikazania kiwanja ni kile kile cha kwangu kwa sababu alijua alama zake. Moja ya alama ni mti mkubwa wa mpera ulioota kwenye kiwanja kile. Kuondoa utata, nilipanda basi kwenda kwenye kiwanja changu ili nikaone uongo na ukweli wa habari nilizozisikia. Nikiri wazi kwamba ukikuta binadamu mwenzako amechanganyikiwa, usije ukaamini hiyo hali wewe haiwezi kukupata. Sio kweli. Tambua wewe ni mchanganyikiwa mtarajiwa. Ndivyo ilivyotokea kwangu. Nilipoona mjengo ulivyoanza kujengwa kwenye kiwanja changu, nilichanganyikiwa kuliko neno lenyewe kuchanganyikiwa. Hakukuwa na mafundi kwenye eneo la uwanja zaidi ya mimi na dalali tu. Lakini dalili zilionyesha hata siku hiyo ujenzi uliendelea. Nyumba iliyojengwa ilikuwa imefika eneo la renta. Najua wengi wanaelewa ni eneo gani. Halafu tofali zake zililazwa badala ya kusimamishwa kama ujenzi mwingine. Yaani ilionyesha kuwa mwenye ujenzi ni mtu mwenye uchumi mzuri. Kwa hiyo kaka, umekubali sikukosea kuhusu kilipo kiwanja chako? Dalali aliniambia kwa kujigamba, akidhihirisha kauli yake kwamba hajapotea, uwanja ulikuwa sahihi. Wazo nililolipata, tulikwenda kwa jirani ambaye alikuwa amekaa nje ya nyumba yake. Ipo umbali wa mita kama 100 hivi. Baada ya salamu, mimi nilimuuliza yule jirani yangu kama anawajua mafundi wanaojenga kwenye kiwanja changu. Akasema mimi simjui fundi hata mmoja.
Nikamuuliza vifaa vya ujenzi wanaweka wapi? Akajibu mimi sifahamu wanakoweka vifaa vyao vya ujenzi wala wanakuchota maji. Kiwanja changu wakati huo hakikuwa kwenye eneo lililoshonana sana nyumba. Nyumba zilikuwa mbalimbali, moja hapa nyingine kule. Dalali alitoa wazo la kumtafuta mjumbe wa eneo lile au serikali ya mtaa. Nilimwambia twende serikali ya mtaa kwa sababu ndiko kwenye nyaraka zangu za manunuzi. Pale serikali za mitaa nilijieleza kuwa kwenye kiwanja changu kuna ujenzi unaendelea ambao siutambui. Kiongozi mmoja akaniambia twende tukaone, lakini aliniuliza kama ninazo dokumenti zote. Nilimuonesha maana kama nilivyosema wakati nanunua kiwanja. Tuliandikishiana na muuzaji pale pale serikali za mtaa. Alitafuta nyaraka nilizoziacha pale akaziona. Wakati anazisoma akaniambia, au niseme akatoa wazo. Alisema ulishampigia huyu mtu aliyekuuzia? Naona namba zake zipo hapa. Niliona ni wazo zuri, maana isije kuwa likiuza mara mbili. Yaani alikiuza kwangu na kwa mtu mwingine ambaye ndiye alianza ujenzi. Bahati mbaya sana yule mtu hakupatikana hewani, hata niliporudia kupiga na kupiga hakuwa hewani. Mpaka hapo nilikuwa sijamwambia chochote mke wangu. Tuliondoka wote na kiongozi mmoja wa serikali ya mtaa hadi saiti. Cha kwanza akasema, yani huyu mtu ni tajiri aise. Tofali zinalazwa badala ya kusimamishwa. Ni tajiri huyu. Mimi na dalali tulikubaliana naye. Tena dalali akamwambia hata sisi tulisema hivyo hivyo, huyu mtu ni tajiri. Basi yule kiongozi wa serikali ya mtaa akatoa wazo kwamba tuandike kibao kwamba anayejenga fike serikali ya mtaa haraka sana. Halafu pia tumwachie ujumbe yule jirani yangu kwamba kesho yake watakapofika mafundi awaambie wafike serikali ya mtaa, kuna malalamiko dhidi ya mwenye ujenzi. Kabla hatujaondoka, dalali alitafuta kipande cha box na kalamu, akaandika tafadhali simamisha ujenzi, fika serikali ya mtaa bila kukosa. Tuliachana na dalali na yule kiongozi wa serikali. Nikaenda panda basi nikarudi kazini, maana nilitoa udhuru wa uongo kwamba napitia hospitali na umwa. Jioni niliporudi nyumbani nilimpigia simu mke wangu nikamsimulia kila kitu. Akashangaa sana. Wakati tunaendelea kuongea, simu ya dalali ilipiga kwangu. Nikamwambia mke wangu nitampigia. Nilipokea simu ya dalali akaniambia,
Kaka, nimepigiwa simu kwamba kesho nifike serikali ya mtaa, kuna malalamiko dhidi yangu. Unajua lolote?
Nilishangaa kwa ujumbe huo. Nikamwambia sijui. Nikamuuliza aliyekupigia wewe ni nani? Kasema ni nani yeye? Au ni yule kiongozi tuliyokwenda naye saiti muda ule?
Mimi sijui. Ila akaniambia kesho fika ofisi ya serikali ya mtaa, kuna malalamiko dhidi yako.
Tulikubaliana na dalali kwamba kesho yake yeye atakwenda. Kitakachoongelewa ataniambia pia. Jafari anasema naomba watu wafuatilie mkasa huu wa kwake kwa umakini mkubwa, ili wakubali kwamba dunia hii imejaa maajabu mengi. Wahenga waliposema maajabu ya dunia walimaanisha yapo kweli. Basi kesho yake kwenye saa 4 asubuhi dalali alinipigia simu.
Kaka, haya ni maajabu ya dunia.
Nikasema niambie kaka. Akasema
Nimefika serikali ya mtaa, wamesema hakuna aliyeniita wala hawajamwona aliyenilalamikia. Nimewaonesha namba iliyonipigia, wakasema wala hakuna mwenye namba hiyo pale. Walimpigia zaidi ya mara 10 bila kupokelewa.
Nikamwambia kweli hayo ni maajabu ya dunia. Akasema
Ninaposema haya ni maajabu ya dunia, sina maana ya hili la serikali ya mtaa kaka.
Nikamuuliza una maana ipi sasa kaka?
Wakati nakwenda serikali ya mtaa nikasema nipitie saiti kwako kwanza. Si unajua mafundi wanaanzaga kujenga asubuhi na mapema.
Nikamwambia ndiyo najua. Akasema
Nimekuta nyumba kama imemalizika.
Yaani bado kuanza kupaua tu na kupiga bati.
Taarifa hizo zilinishtua sana. Nikamuuliza, unachoniambia ni cha kweli kaka? Akasema,
Sasa kwa nini nikudanganye kaka, wakati na mimi naamka asubuhi ili kwenda kutafuta ugali?
Dalali alizidi kuniambia kuwa kile kipande cha boksi kilichoandikwa fika serikali ya mtaa kilichomwa moto na kuteketea upande mmoja. Maandishi yaliyobaki yalisomeka li ya mtaa. Ina maana hao mafundi walikaidi wito wa serikali. Nilimuuliza dalali ilikuwa saa ngapi ulipopita site? Akasema saa 2 asubuhi kaka. Hilo halikuwezekana hata kidogo. Yaani ujenzi ufanyike saa 12 asubuhi, maana saa 4 hapakuwa na mtu na palishajengwa muda huo huo. Niliamua kuacha kwenda saiti kwa muda wa siku 3 nzima ili nione nini kitatokea, na kama dalali atakuwa na jipya. Kweli siku ya 3 nilitoka kazini mapema nikaenda site. Nilikuta mifuko miwili ya simenti. Ilionyesha mtu aliitumia kisha kaiacha, lakini sio muda mrefu uliopita. Halafu nyumba ilianza kupauliwa kwa ajili ya kupiga bati. Sikuwahi kuingia ndani ya nyumba ile nilipofika mara ya kwanza nikiwa na dalali. Lakini siku hiyo niliamua kuingia huku nikimpigia simu dalali kwamba nipo site. Akasema anakuja. Ndani ya nyumba niliingia kila chumba kuangalia. Ulikuwa ujenzi mzuri sana. Yaani ilionekana fundi anayejenga ni mtaalamu. Sasa ndani ya chumba kimoja nilikuta vifaa vya ujenzi. Pia nilikuta mapipa 4 yaliyojaa maji. Chumba kingine nilikuta mifuko 50 ya simenti. Pia kulikuwa na jiko la mchina, sufuria, chupa ya chai, kikombe kimoja, kijiko kimoja na kopo lenye sukari. Juu ya mifuko ya simenti kulikuwa na ndoo ya plastiki. Nilitoka nikaingia chumba kingine, nilikuta mabati ya msauzi yamejaa. Kwa makadirio yalipata idadi yake kama 2000 hivi. Mara nikasikia sauti ya dalali ikiita kwa nje, kaka, upo ndani nini? Nilitoka bila kuitika nilipomkuta. Nilimsimulia kwa sauti ndogo sana niliyoyaona ndani ya nyumba. Ijapokuwa nilipotoka alitaka kuongea kitu kuhusu ule ujenzi uliokuwa unaendelea pale saiti kwangu. Dalali akasema, kwa hiyo vifaa vya ujenzi, vya chakula na kila kitu viko humo ndani. Nilimwambia ndiyo maana yake hiyo. Lakini nilikuwa sijamaliza kuingia vyumba vyote ndio katokea wewe. Tulisimama na dalali tukiangaliana bila kusema chochote. Si mimi, si dalali, hakuna aliyekuwa akiongea kitu. Mwishowe mimi nikaanza kusema, mtu anajengaje kwenye kiwanja cha mtu mwingine halafu hata agizo la serikali analipuuza? Inawezekana kweli? Dalali akasema ni uvamizi. Mimi nahisi jamaa anayejenga hapa ni mkandamizaji. Mara tukamwona yule jirani yangu anakuja huku anatembea kwa upole kabisa, na huku mikono yake ameshikanisha kwa nyuma. Tuliacha kuongea tukimtumaini yeye atakuwa na kitu kipya. Alipofika alitusalimia kwa kushikana mikono kisha akasema, mimi nina jambo moja nilitaka kuambia tangu siku ile, lakini nilisita nikijua hamtanielewa au mtasema mimi nina imani za kishirikina. Nilimwambia tuambie tu, hatuwezi kukuwazia hivyo. Mimi nitaona ni mtazamo wako tu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Bingwa anayeitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Father Gate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.